Moja ya habari kubwa ambayo ilichukua vichwa vya habari kutokea mkoani Kilimanjaro ni ya mzee anayefahamika kwa jina la Wenceslaus Ulomi kujinyonga kwa madai ya kwamba aliona aibu baada ya kumbaka mjukuu wake mwenye umri wa miaka 9 katika kijiji cha Kifuni. Baada ya babu huyo kujinyonga, inadaiwa kwamba aliacha wosia na kusema kwamba mke wake pamoja na watoto wake siku atakapozikwa hawataruhusiwa kuweka udongo kwenye kaburi lake. Na hii ni kauli ya familia iliyotolewa mara baada ya kupumzisha mwili wa mzee Wenceslaus.
Shukurani tu kwa ndugu zetu wale wote waliotukimbilia kwa ajili ya msiba huu na kutuwezesha kumhifadhi katika nyumba yake ya milele, bali hali halisi inaonekana. Kwa hiyo hapa leo familia haikuwa na nguvu, haina uwezo, na kutokana na ghafla iliyotokea hawakuweza kuandaa hata maji ya kunywa wala kunawa mikono. Kwa hiyo nitangaze tu kwamba leo tunavunja tanga kubwa, lakini familia itaendelea kubaki hapa hadi siku ya Jumatatu saa 7 tutakapoanua tanga la ndugu. Lingine ambalo nitaka kusema, huyu baba ni mtu mzima, pengine aliwahi kumwazima mtu mali yake, lakini kwa umauti uliomkuta akawa hajarejesha, au kuna mtu aliazimwa na yeye kitu chochote, mpaka hali iliyomtokea yule mtu akawa hajarudishiwa mali yake. Kwa hiyo naomba kwa muda huu wa siku 3 hizi tuko hapa, mtu aje tu atueleze tu, hatutakosa kuelewana. Baada hapo niseme nimemaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.